الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Ndugu zangu, kwanza kabisa turegesheni shukrani kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Jambo la pili, tuhusianeni kumcha Allah. Kumcha Allah ni kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza. Ndugu zangu, leo tukiwa twaendelea na kuelezana tabia ambazo twafundishwa na Qur'an, leo tumechukua aya ziliyoko katika Suratul Qasas. Suratul Qasas kuanzia aya ya 20, aya ya 29. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, falamma qada Musa al-ajala, alipomaliza Musa muda, wasara bi ahlihi, na akaenda na mkewe, anasa min janibi turi nara, aliona pambizoni mwa jabali la Tur moto. Qala li ahlihi, akamwambia mke wake, umkuthu, limatieni, inni anastu nara, mimi nimeona moto, la'alli, huenda mimi, atikum, nikawaletea nyinyi, minha, kutokamana na huo moto, Bikhabarin, nikawaletea habari ya kujua njia, au jadhwatin, au nikawaletea kinga cha moto, au jadhwatin minan nar, au nikawaletea kinga cha moto, la'allakum tastalun, huenda nyinyi mukajikausha ama mukajitia joto kwa kinga hicho cha moto. Aya hii ndugu zangu, moja ndio ambayo leo insha Allahu Taala tutatizama na aya hii tabia miongoni mwa tabia tunazofundishwa na Qur'an. Hapa katika hii Suratul Qasas aya hii ya 29, Mola wetu Jalla Jalalu anatukumbusha kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Na sote kisa cha Nabii Musa tukijua, lakini anatukumbusha kabla Musa hajakwenda Misri kwa Firaun. Sote tunakumbuka kwamba Nabii Musa alipozaliwa alitupwa baharini. Sote tunakumbuka kuwa aliyemwokota Nabii Musa ni mke wa Firaun. Sote twakumbuka kuwa Nabii Musa alayhi salam alileleka katika nyumba ya nani? Ya Firaun mpaka akakua. Sasa alipokuwa Nabii Musa ndani ya nyumba ya Firaun, alikuwa ana mambo ambayo Nabii Musa yuwayafanya na Firaun hakubaliani nayo yale mambo, lakini yuwamuacha, hamfanyi kitu Musa kwa sababu yuwalindwa na mkewe, yuwatetewa na mkewe Firauni. Sasa ule utetezi wa mke wa Firaun anaomtetea nao Musa alayhi salam ndio ulimfanya Musa awe katika ile nyumba ya Firaun, hata akafanya kitu ambacho Firaun hakubaliani nacho, Firauni humwacha. Firauni huwa hana la kumfanya, sababu yuwatetewa na nani? Na mke wake. Sasa Nabii Musa alayhi salam, pamoja na kuwa Firauni ilikuwa imefikia mahali amemchoka Musa, yamvumilia kwa sababu ya mkewe. Katika siku miongoni mwa masiku, Nabii Musa alayhi salam yuwatembea mwenyewe njiani, ghafla akasikia sauti ya kijana yuwamuita. Akiangalia hivi akuta ni kijana yuwapigana na mtu mzima. Yani yule kijana hana uwezo wa kupigana na ule mtu. Alafu anamuita Musa, njoo nitetee, njoo niokoe, huyu bwana yuanidhulumu, yuaninyanyasa, yuanipiga. Musa akiangalia huyu anayemuita ni kabila lake, yani ni Bani Israel, na yule anayempiga ni kabila la Firaun, ni Kipti. Musa akaona wacha nikamtetee mtu wangu, akaenda akamtetea yule mtu wake, akampiga kofi yule katika kabila la Firaun, kofi lililompelekea akafa, yani kofi maut, akaiacha dunia kwa kofi la Nabii Musa alayhi salam. Yule bwana kufa, ikawa imebakia hakuna anayejua kuwa alomua yule bwana Musa, yani alompiga kofi mpaka akafa, ajua yeye mwenyewe na ule kijana alokuwa akimtetea. Wao peke yao ndo wanaojua huyu kifo chake ni kofi aliopigwa na nani? Na Nabii Musa alayhi salam. Musa atembea siku nyingine akakutana na ule ule kijana, yopigana tena na mtu mwingine, amuita tena, amwambia njoo nitetee, njoo nitetee. Nabii Musa alipoenda, yule kijana alipomwona Musa vile anavyokuja, akaona yuaja kunipiga mimi, akaona leo nitaambiwa mimi ndiyo mshari, huyu Musa yuaja kuniadhibu mimi. Kwa ule uoga akaanza kumwambia Nabii Musa, aturidu an taktulani Kama katalta nafsan bil ams, amwambia Musa, wataka kuniua kama ulivyoua jana. Jana si kwamba Musa ilikuwa ni jana tu aloua, yani hivi majuzi. Wataka kuniua kama ulivyoua hivi majuzi. Yule anayepigana naye akasikia, akajua kuwa kumbe yule alokufa juzi asli ya kifo chake nani? Musa alayhi salam. Sasa ile habari ikasambaa mjini kuwa Musa aliua yule mtu wa siku ile alomuua Musa. Sasa Nabii Musa hajui kwamba habari zimesambaa mjini, mwenyewe yuko zake katika raundi zake, akakutana na bwana mmoja akamwambia Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk, watu wanakupangia mipango ya kukuua kwa sababu umewaulia mtu wao. Fakhruj minha inni laka minan nasihina, toka katika huu mji wa Misri, mimi nakunasihi usije ukauliwa. Nabii Musa akajua kuwa yuwatafutwa na yeye amalizwe kama ilivyotokea yule mtu akafa, akaukimbia mji wa Misri. Alipoukimbia mji wa Misri, aenda na wala hajui anapokwenda. Akitahamaki amefika katika kisima. Na katika darsa ya mwaka jana ya Ramadhan tulifasiri Suratul Qasas. Darsa ya mwaka jana ya Ramadhani ilikuwa tukifasiri hii ni Suratul Qasas, na miongoni mwa visa ambavyo tulivizungumza viko katika Suratul Qasas ni hichi cha Musa. Lakini kwa kuwa leo kimeingia katika maudhui yetu na mwaka jana si mwaka huu, basi tukigusia kidogo ili tufike katika lengo letu tunalolitaka la darsa yetu ya leo. Nabii Musa akitahamaki yuko kwenye kisima, kisima kilichojaa watu na wanyama. Watu wanakuja pale wananusha wanyama wao, wana nini. Akiangalia kando akaona wanawake wawili wako na wanyama wao, lakini hawasongei pale kwenda kunisha maji. Bali cha kushangaza zaidi, mbali na kuwa hawa wanawake wako kando, cha kushangaza zaidi wanyama wao wakiwa wasongea kwenye kisima wanawazuia, wanawaregesha. Sasa Nabii Musa akashtuka na akashangaa, hawa kilichowaleta hapa ni kunyesha wanyama maji. Kwanza wako kando, hawanoshi wanyama wao maji. Pili, wanyama wakiwa wanaenda wenyewe, wao wanawazuia. Nabii Musa akashangaa, ikabidi awaulize wale wanawake, ma khatbukuma, mbona nini? Mbona hamwendi kunyesha maji kama wengine? Wanawake wakamwambia Nabii Musa, sisi hatuwezi kusonga pale kunyesha maji mpaka kuondoke wale wanaume, kuna msongamano wa wanaume na sisi ni watoto wa kike wenye heshima zetu, hatuwezi kuchanganyikana na wanaume. Wamalize waondoke, kisha sisi ndio tutanisha wanyama wetu. Ina maana wao watakuwa wa mwisho. Nabii Musa akawahurumia wale wanawake, akachukua wale wanyama wao akawanusha yeye maji, akawasimamia. Qur'ani inavyosema, qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma. Nabii Musa akawanushia maji wale wanawake baada ya kuwa wamemweleza baba yao ni mtu mzima, ni wao peke yao. Akimaliza wanawake wakienda zao, akienda chini ya kivuli cha mti akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama kuna kheri yoyote mimi naihitajia, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kama kuna haja kheri yoyote utanteremshia, basi mimi naihitajia kheri hiyo. Akawa ameketi chini ya mti, hajui endepi, hajui yuko mji gani. Mara kidogo ameona msichana mmoja yuarudi katika wale wawili, amwambia babangu akuita. Kumbe wale wakifika nyumbani, baba amewauliza, mbona mmerudi haraka leo? Wakamjibu, baba, tulipata msamaria mwema akatusaidia, akatuneshea wanyama wetu maji. Baba akamwambia, muiteni, nataka nimlipe. Msichana amwambia Nabii Musa, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba akuita ataka kulipe malipo ya kule kutunyoshea wanyama wetu. Nabii Musa akaona hii ndio kheri Mungu amenteremshia, twende. Wakaelekea mpaka nyumbani kwa kina ule mwanamke. Kumbe baba yao hawa wanawake wawili Ni Nabii Shuaib alayhi salam. Nabii Allah Shuaib ndio baba wa wale wanawake wawili. Nabii Allah Shuaib akazungumza na Musa. Nabii Musa akamweleza ametoka wapi, ilikuwaje paka akatoka, amefika pale vipi, kamweleza Nabii Shuaib. Nabii Shuaib akamwambia tulia, usiwe na wasiwasi, umefika mahali pazuri. Msichana mmoja akamwambia, baba, mwajiri, mpe kazi. Tulipofika masala haya mwaka jana tulizungumzia masala ya mwanamke kufanya kazi. Je, ni sawa mwanamke katika sheria kufanya kazi? Na tuliyazungumza kwa urefu. Mwajiri baba huyu. Nabii Allah Shuaib akamwambia Musa, mimi nitakuajiri na nataka unichungie mbuzi wangu hawa kwa muda wa miaka 8, thamani ya hijaji. Fa in atmamta ashran fa min indika, lau utaamua kuwachunga miaka 10 hiyo wewe mwenyewe, lakini mimi nakuomba unichungie wanyama wangu kwa miaka mingapi? 8, alafu nikuoze msichana wangu. Nikuoze msichana wangu alafu ndio unichungie kwa miaka 8 ama 10. Nabii Musa akamwambia ni sawa, akakubali. Ile miaka ilipomalizika ya kuchunga, anaulizwa Ibn Abbas, Nabii Musa alichunga miaka mingapi? Ibn Abbas akajibu, Nabii Musa alichunga ile miaka mizuri zaidi, kati ya 8 na 10. Nabii Allah Musa alichunga wale mbuzi kwa miaka mingapi? 10. Hakuchunga kwa miaka 8. Ilipomaliza ule mkataba wake, akapewa ruhusa ya kuondoka na mkewe. Sasa hapa tuingia katika hizi aya tulizozisoma. Alipomaliza kuchunga miaka 10 akaruhusiwa sasa, mkataba umeisha, waweza kwenda utakapo. Qur'ani yatuambia falamma qadha Musa al-ajala, Nabii Musa alipoumaliza ule muda wa kuchunga mbuzi kwa Nabii Allah Shuaib, wasara li ahlihi, na akaondoka, wasara bi ahlihi, akaondoka na mkewe. Hapa pana masala kando kama tutaka kuyazungumza. Je, wafaa kusafiri na mke? Wafaa kwenda na mke pale ambapo wewe waishi, pale unapofanya kazi, au masala mengine naye anafaa. Hiyo ni kwa ufupi. Nabii Musa alipoondoka na mkewe, Anasa alifika mahali akahisi min janibi turi nara. Hapa ndugu zangu, Nabii Musa alayhi salam wakati alipoondoka na mkewe yuarudi Misri. Sasa amemtamani mamake. Alipokuwa yuarudi njiani akapotea njia. Na ukisoma katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi ni kwamba Nabii Musa alayhi salam alikuwa na wivu mwingi, kana ghayura, alikuwa ni mtu amepewa wivu Nabii Musa, kiasi cha kwamba alikuwa hawezi kusuhubiana na watu mchana kwa kuwa na wivu na mkewe. Akisuhubiana na watu usiku katika ile safari. Ikifika mchana Nabii Musa yuenda peke yake na mke wake, usiku ndio yajichanganya na watu. Sasa katika ile mchana kwenda peke yake, usiku watu wakampotea, ikawa hajijui yuko wapi, akapotea njia, na ni njia ambazo hakuwa amezihifadhi. Ile siku akija hakuwa yuwazijua, alikuja tu akatamaki amfika katika kisima. Kwa hiyo yuarudi, lakini zile njia yuwafuata watu. Ghafla watu wakapoteana nao, akapotea njia, ikawa hajijui Nabii Musa yuko wapi. Bali riwaya nyingine inasema katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi kwamba mkewe alijifungua katika hiyo safari, mke wa Nabii Musa alijifungua mtoto wa kiume. Alipojifungua ulikuwa usiku wa Ijumaa, na Nabii Musa akawa kuna baridi kali sana kiasi cha kuwa inaweza mdhuru mtoto, inaweza mdhuru mama wa mtoto ile baridi. Sasa Nabii Musa hajui yuko wapi, ni usiku, giza, baridi, akawa Nabii Musa ametatizika. Qur'ani inatuambia Nabii Musa alipokuwa situation hiyo, anasa alihisi. Na anasa wanazuoni wametofautiana katika tafsiri mbili. Katika tafsiri ya Al-Jalalain, katika tafsiri ya Jalalain maarufu, Wameelezea kwamba tafsiri ya anasa maana yake Nabii Musa, maana ya anasa ni kuona kitu kwa mbali, yani ukakiona kitu kwa mbali, kiwe kizuri kiwe kibaya, ukakiona kile kule, wanasema ndio tafsiri ya anasa. Kwa hiyo tukichukua tafsiri hii itakuwa Nabii Musa aliona kwa mbali moto ule, aliona moto. Tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir atafsiri kwamba anasa ni sawa na hii ya Jalalain, kwamba ni kukiona kitu kwa mbali namna ile ile. Tafsiri ya Maani al-Quran ya Sheikh Ahmad anaelezea kwamba maana ya anasa ni kuhisi, sio kuona kitu kwa mbali, yani wahisi kitu kabla hakija tokea, kama vile kulihisi tatizo kabla tatizo halijaja. Tafsiri nyingine mbalimbali zimetofautiana katika hizi tafsiri mbili, yani imma ni kuona kwa mbali au ni kuhisi. Sasa sisi tuzichukue zote mbili. Nabii Musa alayhi salam anasa, imma tuseme alihisi, hajauona moto, na hii ni muktadha inapelekea kwamba Musa alihisi, sababu lao ameuona na mkewe pia ule moto angefanya nini? Angeuona. Nabii Musa alihisi moto. Tuchukue na tafsiri ya pili, anasa aliona moto min janibi tur, pambizoni mwa jabali la Tur aliona moto. Nabii Musa alipoona ule moto akamwambia mkewe, ngojea hapa, mimi nahisi moto ama mimi naona moto. Tupasikiza vizuri hapa, ngojea hapa, mimi nahisi ama naona nini? Moto. Mkewe akangojea. Musa amwambia wacha niende, la'alli atikum minha bikhabar, ule moto ezeka kuna watu kwenye ule moto ndo waliouwasha, nikifika nikawaomba wale watu watuelekeze njia, wakatuelekeza. Ndio maana ya la'alli atikum minha bikhabar, huenda tukapata watu wakatuelekeza njia kwa sababu tumepotea. Au jadhwa, au nikapata kinga cha moto, nikikosa watu nikachukua kuni nikaiwasha moto nikaleta, ikawa tuongoza, manake kuna giza, tukawa tunaona barabara ya kuenda. Nabii Allah Musa alayhi salam akamwamrisha mkewe amsubiri kwa sababu amehisi moto ama ameona nini? Moto. Hapa mahali ndugu zangu ndipo ambapo tunataka tutembee napo leo. Sisi tunataka tutembee na neno anasa. Anasa min janibi turi nara, tunataka tuchukue hii anasa, kuhisi au kukiona kitu kwa mbali, ndio tutaka tuiangalie leo. Hii kuhisi au kukiona kitu kwa mbali, ndugu zangu, ni tabia hii. Hii kuhisi au kukiona kitu kwa mbali ni tabia ambayo Nabii Musa alayhi salam alikuwa nayo, kiasi cha kwamba alipohisi kwamba ile sehemu kwaweza na moto, au alipoona ule ni moto, alienda yeye kutaka kujua. Tusikizeni mafunzo yaliyoko hapa katika hizi aya, hichi kipande cha anasa min janibi turi nara. Sisi kwa wake zetu au kwa watoto wetu au kwa jumla, sisi kwa familia zetu ni masul, ama sio? Tutaulizwa na Mungu, si ndio hivyo? Si hadithi ya Mtume ndivyo anavyosema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni kama wachunga na kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga. Hadithi ya Mtume endelea sema, warajulu ra'in fi ahlihi, mwanamume yuwachunga, ni mchunga, yuwachunga pale nyumbani kwake, anaichunga familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa nyumbani kwake alikuchunga vipi. Hadithi endelea, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke naye pia yuwachunga nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke pia ataulizwa nyumbani alichunga vipi. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, mtumishi pia ni mchunga, anachunga mali ya bosi wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa mtumishi alichungaje mali ya bosi wake.
Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hadithi ya Mtume amaliza. Basi nyote jamanini wachunga, na nyote mtenda ulizwa na Mwenyezi Mungu kile mulichokichunga. Sasa mwangalie Nabii Musa kama mchunga, yani yamchunga mkewe na mkewe yuko chini yake, anachungwa na mume, si ndio hivyo? Anayechunga hatakiwi kusubiri mpaka kuje hatari ndio aiondoe. La, hii si tabia ya anayechunga. Anayechunga hutakiwa akihisi hatari aiondoe kabla haija kuja, akihisi tu. Anayechunga anatakiwa akiiona hatari aiondoe kabla hatari haijakuja. Ndiyo tabia za mchunga. Nabii Musa alipohisi kuna moto, hii ni tafsiri ya kwanza, ama alipouona moto, tumesema tutachukua zote mbili. Alipohisi moto ama alipouona moto, yeye kama mchunga ilikuwa ni makosa lau angesubiri aseme nangojea mpaka nihakikishe moto kweli ama si moto, nangojea mpaka nihakikishe kuna nini kule. Kama kuna watu wabaya kwenye ule moto wangelikuja wamdhuru, kwa sababu yeye kama mchunga ameshindwa kutafuta njia za kujiokoa kabla madhara hayajaja. Kama kuna watu wazuri, yale mazuri angeyakosa, kwa sababu pale alipo yeye asubiri mambo yamfikie. Mchunga hasubiri mambo yamjilie. Ndio tabia ya Nabii Musa alayhi salam aliokuwa nayo. Anasa min janibi turi nara, alihisi moto, akaona ule moto, mimi sifai kukaa hapa, eti niseme wacha nihakikishe moto au si moto, wacha nione kutatoka sauti ya kutoki sauti. Alimwambia mkewe, ngoja naenda mimi. Sijui tuona ile hadhari anayoichukua Musa, subiri naenda mimi. Ndio tabia za mchunga, akihisi hatari, akihisi jambo analiendea kutaka kulitatua kabla halijamjilia limletee shida. Ngoja naenda mimi. Nabii Musa akienda yeye, kumbe yuenda kupewa utumi na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Akifika ndo akasikia ikhla'na alaika innaka bilwadil muqaddas tuwa, vua viatu kwa jangwa takatifu hapa Musa, wewe vua viatu vyako. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, nimekuchagua Musa, sikiza nitakayokuambia. Wewe utakuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nenda kwa Firaun hivi na hivi. Ndio Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lakini ulimi wangu ni mzito. Basi nakuomba na ndugu yangu Harun pia utuweke pamoja. Mwenyezi Mungu akamwambia, umepewa wewe na Harun nyote manabii, na wanasema hakuna mtumi ama hakuna ndugu alompendelea ndugu yake kheri kumshinda Nabii Musa alivyompendelea ndugu yake Haruni kheri, kwamba yeye ni mtumi, akamwombea na ndugu yake pia awe mtume, wote wawili wakawa mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu, sisi ni wachunga na tutakwenda ulizwa na Allah kile tulichopewa tukichunge, tutakwenda ulizwa. Sisi huwa twaziona hatari. Hii ni ile tafsiri ya kwanza ya Anas, aliona moto, na sisi huwa twaziona hatari, au toka tafsiri ya twaziona, twahisi hatari zitazuka katika majumba yetu, twahisi mtoto wangu hivi anavyokwenda ataharibika, twahisi marafiki anaofuatana nao watampoteza, twahisi mke wangu vikao anavyoketi vitamharibu, twahisi, twahisi, twahisi au twaona, lakini hatuchezi ile pati yetu ya uchunga. Sisi tutahisi hatari au tutaiona hatari, alafu tutainyamazia, tutaisubiri mpaka itokee. Ikitokea ndio tutataka kuiondoa. Na wanasema Waarabu, alhimyatu khairun min alilaj, ni bora uepushe kuliko usubiri mambo yaje ndio yatafutie tiba. Sio ule msemo wa kizungu unasema nini? Prevention is better than cure. Ni bora ujikinge Kabla hujasubiri hatari ije, eti ndo wataka kuiondosha. Haya twafundishwa na Nabii Musa alayhi salam. Alipohisi moto ama alipoona moto hakungojea, alimwambia mkewe, ngoja nenda mimi. Hebu tuulizane ndugu zangu, kabla hatujaendelea mbele, hebu tuulizane, hawa watoto wetu tunaowalea hawa, majukumu mazito, si rahisi kulea mtoto. Angalia Mtume alipiga mfano gani? Alisema man ala jariyatain, atakayekuwa na uwezo wa kulea wanawake hawa wawili, wasichana wawili, ukawalea wewe mpaka wakabaleghe, ukawaongoza mpaka ukawaozesha. Mtume asema nitaingia peponi mimi na yeye hivi, akashiria vidole vyake viwili, kahatain, kama hivi vidole viwili, yani tutaingia mimi na yeye sako kwa bako, mimi naingia na yeye yuaingia. Kwa nini apate nafasi ya kuingia na Mtume bega kwa bega? Kwa sababu kazi ya ulezi hasa kwa mtoto wa kike ni kazi kubwa ndugu zangu, si kazi ndogo. Ukifaulu kwa mtoto wa kike katika kumlea mtoto wa kiume, aghlabu ushafaulu. Hizi jamii tunazoishi ndugu zangu, wakifaulu wanawake, wanawake wakawa na heshima na adabu, basi sisi wanaume tushaokoka, tumeshasalimika. Wakifeli dada zetu, wakifeli mabinti zetu, wanaume hatuwezi kusalimika, hatuwezi kusalimika. Na siku zote katika jambo anayekanywa ni mtoto wa kike, si mtoto wa kiume. Yaani lao kutatokea tatizo, na haya maneno tusikizane vizuri, tusije tukaambiwa tutofautisha kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. La, hatutofautishi. Lakini mtoto wa kiume, mtoto wa kike, imekuja kesi na mtoto fulani wa kiume, kuna kesi, yule mtoto wa kiume ukamfuata na hasira wewe, kwa sababu waona ndo anayemsumbua binti yako, ukamfuata na hasira kumkanya, sitaki mimi nini, ukataka na kumpiga kwa mfano. Yule mwanamume akasema sitaki tena, nishatubia. Alafu mtoto wa kike bado yamtaka, atatoboa? Ha? Atatoboa? Hamtakusema hatoboi. Yule mtoto wa kiume hata akasema mimi tosha, lakini mtoto wa kike bado yuamtaka. Yule mtoto wa kiume ile tosha yake haina maana, atarudi katika ule mtego, atarejea. Lakini akizuiwa wa kike akakanywa mpaka akakanyika kuwa mimi simtaki tena wala sitaki tena, alafu yule wa kiume bado yuwataka, huyu wa kike atasalimika kwa sababu yeye ndo aloamua mimi sitaki. Mwanamume hana njia kwa mwanamke endapo mwanamke hataki, lakini mwanamume kama hataki, mwanamke njia kwake anayo, hata kama mwanamume hataki, njia anayo. Ndio wanasema wale mashuara, wanasema al-ummu madrasatun idha a'dadtaha, mwanamke ni kama chuo, endapo utamuandaa basi jua umeandaa taifa zima. Kwa kumwandaa mwanamke mmoja awe mwanamke mzuri, umeandaa taifa zima lote limeokoka kwa mwanamke mmoja akiweza kuokoka. Lakini ikishindikana, haiwezekani, hawaokoki, basi na wanaume hata ukawaandaa kadhalika hawatookoka, kwa sababu wanawake wameamua hawa hawaokoki, basi hawaokoki, hawawezi kuokoka. Sasa haya malezi ndugu zangu ambayo tunayalea, tunawalea nao watoto wetu, na wakati mwingine tunahisi hatari kwa watoto wetu. Tumwona msichana wetu ameanza mwenendo ambao haueleweki, hakuwa nao, ameanza kuwa na maneno mengi. Kwa mfano, zamani binti yetu alikuwa na haya, hazungumzi. Siku hizi amekuwa na maneno mengi. Haya maneno yataleta hatari mbele. Kwa hiyo tushahisi hatari, lakini tutafunga mdomo. Yaani uchungaji wetu sisi si uchungaji kama wa Nabii Musa alayhi salam. Hata tukaona hatari hatuiondoi, twaisubiri mpaka ije. Twaona msichana wetu au mtoto wetu wa kiume ameanza kufuatana na magenge mabaya, Ameanza kufuatana na magenge ambayo sio mazuri. Rafiki ya mtoto wangu siku hizi mimi simuelewi yule rafiki yake, yani sioni kuwa huyu kijana anaweza mfundisha rafiki yangu mambo mazuri, kwa sababu namuona kijana familia yake, mwenendo wake simuoni ana mwenendo mzuri. Ushahisi mtoto wangu wa kiume naweza mkosa karibuni, lakini hatufanyi kitu. Tunasubiri mpaka kijana yuatutoka mikononi, twasubiri mpaka kijana sasa ameharibika, twasubiri mpaka kijana sasa yuapotea, ndio tuanza kulia, tuanza kulalamika. Twasubiri mpaka binti amekuwa yuatujibu kwenye nyumba, twasubiri mpaka msichana amekuwa haeleweki, ndio tuanza kwenda mbio, mtoto yanishinda. Kumbe tumeiacha tabia miongoni mwa tabia tulizofundishwa katika Qur'ani na Nabii Musa alayhi salam. Tabia gani? Anasa min janibi turi nara. Nabii Musa alipohisi ama alipoona moto hakungojea, ndugu zangu, alifanya nini? Qala li ahlihi umkuthu, alimwambia mke wake, ngoja hapa, nataka nikajue kuendelea nini kule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, inna Allaha sailun kulla ra'in amma staraahu ahafidha am dhayyaa. Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mchunga katika kile alichopewa achunge. Ulichopewa si uhodari wako, ni Mungu amekupa ili akakuulize. Uchungaji uliopewa si kwamba wewe ni hodari ndio ukaupata, Ni Mungu amekupa. Siku ya Kiyama atakwenda kukuuliza ahafidha am dhayyaa, ulihifadhi ulichopewa kukichunga ama ulikipuuza ukakiacha rebe hukukichunga? Tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo kila mmoja ndugu yangu awe mchungaji wa kweli. Kila mmoja katika sisi awe mchungaji mwenye wivu. Kila mmoja katika sisi awe mchungaji anayejali anachokichunga. Wakati mwingine tunaacha baadhi ya majukumu kwa kina mama, tunawaachia wao, au tunatofautisha watoto hawa mambo yao kwangu mimi baba, na hawa mambo yao kwa mama. Sawa, nyote wazazi, lakini mama kama ni mchunga, wewe ni mchunga wa mama. Ikiwa mama ni mchunga, ataulizwa yeye pia mama, lakini na wewe baba ni mchunga wa yule nani? Yule mama. Mama akiulizwa kwa nini hawa watoto waliharibika, baba utaulizwa na wewe kwa nini watoto waliharibika? Kwa sababu wewe ndio arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ndio msimamizi, kichwa ni wewe, kila kitu ni wewe, mambo yote watakiwa uyaweke katika ile hatua unayoitaka wewe kama mchungaji mkuu ndani ya nyumba. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia mujue kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakwenda kuwauliza kila mmoja alichopewa kukichunga, kwa sababu uchungaji mzuri ni kama wa Nabii Musa alayhi assalatu wassalam, wa kuondosha hatari kabla hatari haijaja. Aliufuata moto yeye, hakusubiri ule moto umjilie. Kumbe huko enda kupokea utumi, enda kupokea kazi kubwa, enda kupewa na Mwenyezi Mungu ya kwenda kuitangaza dini yake na kuitangaza kilma cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumeona leo, bila shaka tutaka tuangalie tabia gani? Tutaka tuangalie leo kuhisi mambo na kuyaona mambo kabla hayajatokea, ndio moja miongoni mwa tabia za wachunga tunazofundishwa na Qur'an. Tuende kwa Nabii Ibrahim alayhi salam kabla ya kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi maarufu iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari ambayo sote twaijua kwamba Nabii Allah Ismail alilelewa kule Maka, akakulia kule Maka, akapewa mke kule Maka. Siku Nabii Ismail akioa, Nabii Ibrahim hayuko, kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa hakai pale Maka, huja na kuondoka. Alimpeleka Ismail na mamake akaondoka.
Sasa siku Ismail akiozeshwa, akipewa mke, Nabii Allah Ibrahim hayuko. Kwa hiyo hamjui mke wa mtoto wake, hamjui. Hadithi inaelezea kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam siku moja akaenda kumtembelea mtoto wake Ismail Makka. Na wakati alipokwenda Nabii Ismail ilikuwa ametoka, imma amekwenda kutema kuni, ama amekwenda kutafuta maji, ama yuko katika jambo lolote, lakini anahudumia familia yake ya nyumbani. Sisi tunataka tuangalie anasa min janibi turi nara, tunataka tuangalie kama mchungaji au kama msimamizi wa jambo kuhisi hatari kabla haijatokea, ama kuiona na kuiondoa kabla haijatokea. Nabii Allah Ibrahim akifika nyumbani kwa mwanae Nabii Ismail alayhi salam, akaona mwanamke, akajua moja kwa moja ni mke wa mtoto wangu huyu. Lakini mke hajui huyu ndiye baba wa mume wangu, baba mkwe wangu huyu, hajui. Nabii Ibrahim akaanza kumuuliza ule mwanamke maswali, yuko wapi mume wako? Mwanamke akamwambia ametoka kwenda kuinja, kwenda kutuangalia mahitaji ya nyumbani nini. Oh, mashallah. Nabii Ibrahim akaendelea kumuuliza, vipi hali yenu hapa nyumbani? Mwaishije? Hapa nyumbani kunaendaje? Msichana akaanza lalama, akaanza kulalamika na hajui amlalamikiaye nani. Oh, maisha magumu, oh, twateseka, njaa. Akaeleza shida zote za nyumbani kwa mtu asiyemjua. Nabii Allah Ibrahim akamsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza, Nabii Allah Ibrahim akamwambia, fa idha jaa zawjuki, mumeo akirudi, faqra'i alayhi salam, mtolee salam, waquli lahu, mwambie yughayyiru atabata babihi, abadilishe kizingiti cha mlango wake. Mwambie hivyo, kizingiti cha mlango hichi si kizima hichi. Amwambia wewe ana ujumbe, salimie, mwambie amekuja mtu yuko hivi yuko hivi yuko hivi, alafu mwambie anakupa salamu, anakwambia kizingiti cha mlango kibadilishe. Hii hadithi zote tunaielewa, lakini tuna mahali tunapataka. Nabii Allah Ismail aliporudi nyumbani, hadithi yasema falamma jaa Ismailu kaannahu anasa shay'a. Turudilia kule, anasa min janibi turi nara. Nabii Allah Ismail alipoingia, kaannahu anasa shay'a, alihisi kitu, na ni mchungaji katika ile nyumba yeye alihisi kwamba nyumba yangu leo imeingia mtu. Na vile unavyoiacha nyumba yako, ukirudi waweza ukajua kwamba nyumbani kwangu leo kuliingia mtu ama hakukuingia mtu. Na usisikie haya ukasema wacha ni seti nyumba yangu niweke mitego ili nikitoka nikirudi nijue kuliingia mtu ama hakukuingia mtu. Wewe utaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, kwa sababu utadhihirisha haumuamini uliyemweka ndani ya nyumba. Utadhihirisha hilo, hauna imani naye kumwacha wewe utoke, bali wahisi kunaingia watu katika nyumba. Yule bwana mmoja yuaaga yuenda kazini, kumbe hendi yupanda juu ya dari, yuwatizama kutaingia nani. Mke yajua mume wangu yuko kazini, kumbe kazi yake upanda wapi? Juu ya dari. Atakaa juu ndani kwangu kuingia nani? Sasa haya mambo pia yana siku za mwizi ni 40, pia yanayo siku za mwizi yale. Siku hiyo juu ya dari nyoka nyoka, kelele puu chini. Hao ulikuwa fanya nini pale juu? Ulikuwa wafanya nini pale? Oh, wajua ilikuwa nini? Anza kubambanya bambanya maneno. Ilikuwa sasa ile nyumba hauiwekei alama, lakini ukitoka ukirudi utahisi kwamba nyumbani kwangu kumeingia mtu ama hakuingia mtu. Na wewe kama mchunga kuuliza haimaanishi kuwa wafuatilia ama humwamini mke wako. Ni jukumu lako kule kuuliza ukihisi mabadiliko.
Jukumu lako kuuliza kuna kitu gani kinachoendelea. Wakati mwingine ukiuliza waweza ukaambiwa, mume wangu kwani huniamini? Mume wangu usiniambie eti una wivu. Wivu nao na sikuwa sikuamini, lakini mimi ni mchunga niliyefundishwa katika Qur'ani kwamba tabia za mchunga, akihisi kitu ana haki ya kukiulizia na kukijulia kabla hakuja kuja tatizo kubwa zaidi. Hii ni tabia miongoni mwa tabia tunazofundishwa na Qur'an. Aliporudi Nabii Ismail, anasa kaannahu anasa shay'a, kama ambaye alihisi kitu, mabadiliko katika nyumba. Faqala, akamuuliza mkewe, hal jaakum min ahadin, kuna yoyote aliyekuja leo? Akaanza yeye kuuliza kabla mke hajamwambia, kwa sababu amehisi. Umeona ile inavyokuwa, ukihisi unaanza wewe. Nabii Musa alihisi moto akaufuata yeye. Nabii Ismail amehisi mabadiliko nyumbani, ameanza kuuliza yeye, hal jaakum min ahad, amekuja yoyote humu ndani? Mkewe akamwambia naam, ndiyo, leo kuna mtu amekuja hapa. Haya, ni mtu gani? Kaanza kumwambia ametujilia hapa mtu mmoja, mtu mzima hivi, yuko hivi, yuko hivi. Nabii Ismail akawa ashajua tayari huyo itakuwa nani? Babangu huyo, huyo ni mzee. Ehe, alipokuja ameniuliza kuhusu maisha yetu, mkaona labda ataka kutusaidia. Sasa sikuona nimfiche, kamueleza ukweli ili kama kuna msaada tu upate vizuri. Lakini maajabu amenipa salamu, asema nikusalimie na nikuambie ubadilishe kizingiti cha mlango. Nabii Allah Ismail akamwambia, basi huyo mbabangu, huyo aliyokuja katika nyumba yangu leo ni babangu, na hayo maneno anaoniambia, waqad amarani an ufarikaki, ameniamrisha nitengane nawe. Alhiqi bi ahlik, nenda nyumbani kwenu, nenda nyumbani kwenu, nimekuacha, kwa sababu ni amri yatoka kwa nani? Kwa babangu. Akaoa mke mwingine akaishi naye, na pia huyo mke hamjui baba mkwe wake. Siku nyingine Nabii Allahi Ibrahim akapita tena katika hali kama ile, kampata mke akamhoji, mwaishije? Mke akaswifu, twaishi katika raha, twaishi katika neema. Na hii inatuonesha kuwa matatizo ya nyumbani hayatolewi wapi? Hayatolewi nje. Mnaweza mkaa mnaishi katika hali nzito, lakini watarajia unayemwambia atakusaidia na nini? Yaani watarajia unayemwambia kwamba hali yetu ni nzito, hatuli, watarajia atakusaidia nini? Matatizo ya nyumbani hayaelezewi mtu. Na watu wangelikuwa wanaeleza matatizo ya majumbani kwao, basi kila mmoja angemshikia mwenzake kichwa hapa, kila mmoja angelimstaajabia mwenzake. Maanake nyumba zinaficha mambo, watu wanastahimili mambo yaliyomo ndani ya majumba, na huenda wana siku mbili hawajatia riziki mdomoni, lakini wanavumilia, wanaona inshallah iko siku Mungu atatufungua katika haya mambo. Wanajipinda, wanakwenda mbio, wanatafuta, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanafaulu. Lakini matatizo ya nyumbani hayatolewi, na ikibidi kutolewa hayatolewi kwa mtu ambaye hayamuhusu. Yani wamuelezea mtu ambaye hayamuhusu halafu aende akatangaza, ama yanaelezwa kwa mtu ambaye anamuhusu. Nabii Ibrahim alimwambia yule mke, mwambie mumeo abadilishe kizingiti. Amemuona yueleza matatizo ya nyumbani kwa mtu ambaye hayamuhusu matatizo yale. Huyu wa pili yuasifu, na ilhali maisha bado mazito, lakini yuasifu hali za maisha, asifu sijui twala nyama, sijui twana maji mazuri, tutafanya nini, na hata nyama labda hawali. Nabii Allah Ibrahim akamwambia akirudi msalimie, mwambie alokuja amemwambia hichi kizingiti cha mlango kishike vizuri, sikibadilishe. Aliporudi, hadithi yasema vile vile, aliporudi akahisi kwamba nyumbani leo kumekuja mtu. Akamuuliza mkewe, kuna mtu amekuja? Mke naam. Akamweleza yote aliyopitika, kisha akamwambia amekuambia hichi kizingiti cha mlango kiweke vizuri. Akamwambia kizingiti wewe, baba huyo aniambia wewe niishi na wewe vizuri na nisikuache, tukae, wewe ni mke, twaweza ishi mimi na wewe. Hichi kisa kifupi Nini twatafuta ndani yake? Twatafuta kitu anasa min janibi turi nara, twatafuta kuhisi jambo kabla halijatokea au kuliona kabla halijatokea, na kama mchunga ukaliendea mbio kulitatua kabla tatizo halijakuwa kubwa. Wanasema usipoziba ufa utafanya nini? Utajenga ukuta. Hizo ni katika ile misemo ya wazee waliokuwa na hikma, manake katika hiyo usipoziba ufa utajenga ukuta, kuna anasa hapo ndani. Utaona kuwa yakwambia ukihisi tatizo litatue kabla halijawa kubwa, ukiliona liendee uliondoe kabla halijawa kubwa, ukaacha ufa ukatahamaki umejenga ukuta. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio mfano ambao tutamaliza nao, kwa sababu kisha kesho inshallah tutamaliza, kwa sababu bado maudhui ni marefu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mfano wake ni mzuri zaidi. Yani tutaka tumtizame Mtume katika hii anasa, tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Je, yeye kama mchunga kwa masahaba, kwa wake zake, katika dawa yake, alikuwa akilihisi jambo analifanyia kazi, akilihisi jambo analiondosha, ama Mtume ilikuwa akisubiri mpaka litokee alafu ndo aanze kwenda mbio kuliondoa? Tunataka tumtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia hii ya anasa. Tumtizame Mtume katika vita vya Bani al-Mustalaq, vita ambavyo ni maarufu, na tutaka tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo aliyafanya katika hivi vita, ghazwatu Bani al-Mustaliq ama Bani al-Mustalaq. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa Bani al-Mustaliq ni katika watu ambao walikuwa wanaenda mbio kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wanaenda mbio. Kiongozi wao wa hili kabila akiitwa Al-Harith ibn Abi Dhirar. Huyo Al-Harith ibn Abi Dhirar alikuwa ni katika wakubwa ambao wanahakikisha kwa sisi tunammaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakaenda mbio, wakakusanya makabila fulani, njooni jamaa tusaidiane, tuokoke na huyu mtu, tummalize, tupumzike naye. Wakakusanya watu kwa lengo la kummaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 6 kuanzia Mtume kugura kwenda Madina, katika mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akazipata zile habari kuwa Al-Harith ibn Abi Dhirar wa kabila la Bani al-Mustaliq amekusanya watu waje wakupige vita. Habari zikamwendea Mtume. Mtume na yeye akaanza ile ana sasa Mtume anatuonesha kama mchunga kwa masahaba zake, kuna hatari itakuja, tushapata habari kuna jeshi la jiunda lije. Mtume alipopata ile habari ile anasa, tunataka tuanze kuitizama. Mtume akamtuma sahaba akiitwa Buraida, akamtuma aende akahakikishe ni kweli ama si kweli. Buraida akatoka akaenda mpaka kwa Bani al-Mustaliq, akakutana na Al-Harith ibn Abi Dhirar, akazungumza naye, akamuuliza, na Al-Harith akamwambia ni kweli twaja. Katika Ar-Rahiqul Makhtum ya Al-Mubarak Furi amekieleza kwa urefu hichi kisa. Anasema yule Harith akamhakikishia yule sahaba Mtume, kamwambia Mtume, tumejipanga tunakuja kupambana naye. Kwa hiyo ile Anas nafikiri tumeiona kwanza mahali pake pa kwanza kazi yake. Yaani Mtume alipopata habari kwamba waja kupigwa vita hakusubiri mpaka watu waje, alianza yeye. Na hizi ndio tabia za msimamizi, hizi ndio tabia za mchungaji.
Anakuwa yeye ndo anayafuatilia matatizo ayaondoe kabla hayajaja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaona maadam habari ni za kweli, wacha tuandae jeshi tuwafuate sisi kabla wao hawajatujilia wao, kama alivyofanya Nabii Musa alayhi salam, alifuata yeye ule moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusanya majeshi, na hapa ilikuwa bado siku mbili uingie mwezi wa Shaaban. Akatoka pamoja na masahaba zake katika mji wa Madina, akamwakilisha Zaid ibn Haritha abakie Madina kuangalia hali za Waislamu, awe kama kiongozi. Riwaya zingine alimbakisha Abu Dharr, riwaya zingine alimbakisha Thumaila, lakini muhimu alimbakisha mmoja katika masahaba abakie Madina asimamie hali za mji. Mtume akatoka pamoja na Waislamu. Walipofika sehemu inaitwa Al-Muraisi, ni mahali pana maji hapo. Hata ukiangalia katika seira utaona pametajwa Ghazwatul Muraisi. Walipofika hapa Muraisi, wale Banil Mustaliq wakaona sasa Mtume swalla sallam si amekuja, acha tukapambane nao hapa Muraisi. Kabla wao waje, Mtume na masahaba wakakutana na mtu hapo. Huyo mtu alikuwa ametolewa na Al-Harith ibn Abi Dirar, kiongozi wa lile kabila. Amemtoa aende akachunguze habari za Muhammad awaletee ili waende wakampige Muhammad vizuri. Na siku zote ukimjua adui yako alipojipanga, unajua zaidi njia za kummaliza kuliko enda kupambana na mtu na hujui alivyojipanga. Kwa hiyo ametuma mtu achunguze jeshi la Mtume, akashikwa, akauliwa. Habari zilipowafikia kuwa yule mchunguzi wenu ameuliwa, ndio ile tumbo joto likazidi, wakajua Muhammad ametoka yeye, yuaja amemuua mpaka mchunguzi wetu, hatujui amejipanga vipi. Yaonekana sisi tunatakiwa kutafuta usalama wetu. Wakapanga kukimbia, yaani waondoke mjini, wengine la, tupambaneni naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aligawanya bendera mbili. Bendera moja aliwapa Muhajirin na bendera moja aliwapatia Maansar. Bendera aliwapatia Muhajirina alimkabidhi Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Bendera aliyowapatia Maansar alimkabidhi Sayyiduna Sa'd ibn Ubada. Aliwapatia bendera hawa wawili. Watu wakapambana, vita vikapamba moto, na taban haki ikisimama na ubatilifu ukisimama, itakayomaliza mwenzake ni nini? Haki. Haki itashinda, hakuna mjadala katika hilo. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Haki ikisimama na ubatilifu, itakaoshinda ni haki tu, hakuna shida. Uislamu ukapata ushindi. Wakashikwa walioshikwa katika Waislamu, katika wao wale makafiri waliuliwa wengi sana na wakashika mateka. Katika Waislamu aliuliwa mtu mmoja tu. Mtu mmoja mwenyewe aliuliwa kimakosa na Muislamu mwenzake. Yule Muislamu alimuua akidhania ni adui, kumbe ni Muislamu mwenzake. Hivyo ilikuwa kusife Muislamu hata huyo mmoja, huyo mmoja mwenyewe ni kimakosa. Wakashikwa wale Banil Mustaliq, wengi wao wakashikwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatambua kuwa hili kabila litaslimu hili, lakini ni mpaka tulifanyie anasa, ile anasa ifanye kazi, yani kuliko kuishi na hawa watu halafu wanashari na sisi, kwa nini tusiwageuze wawe na kheri na sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndio alipomoa Juwairia. Juwairia bintul Harith. Alikuwa huyu Juwairia babake ndio huyo Al-Harith ibn Abi Dhirar, kiongozi wa lile kabila. Kwa hiyo akiolewa, ameolewa msichana wa kiongozi wao. Mtume sallallahu alayhi akamwoa Juwairia. Alipomoa Juwairia, wale masahaba walioshika wale mateka Banul Mustaliq wakasema, jamaa, toshikia nini mateka hawa? Sasa washakuwa wakweza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutashika vipi mateka wakweza Mtume? Wakawaacha wale, kile kitendo cha kuachwa mahuru, wakaona wacha tuingie katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sasa utaona mpaka hapa tulipofikia tumepata mambo haya mawili ya anasa, yani kuona jambo na kulitatua kama kiongozi au kama mchungaji nyumbani. Kwanza tumeona wakati mtume aliposikia kuna majeshi yamemkusanyikia. Pili, tumeona wakati mtume alipowashinda akaona tukimuoa huyu msichana kabla lazima litaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na kama kiongozi unatakiwa kuhisi mambo kabla yawe uyatatue, au ukishayaona kabla yawe uyatatue mambo yale kabla hayajakuwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita hivi alipambana na mitihani, ambapo hiyo mitihani ndani yake pia tutapata hii anasa tunayozungumzia. Katika mitihani aliyoikuta Abdullah bin Ubay bin Salul alikuweko, kiongozi wa wanafiki. Na huyu bwana Abdullah bin Ubay alikuwa akimwona mtume ni adui yake. Sababu gani? Kwa sababu siku mtume alipoingia Madina, watu walikuwa siku ile wana sherehe ya kumvisha taji la ufalme, awe mfalme wao. Mtume ikafiki siku hiyo ndio yaingia wapi? Madina. Watu wakaacha kumvisha taji, wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akaukosa ufalme. Mtume kuingia Madina, kiongozi wa Madina ikawa sasa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku zote ikawa yaona huyu ndio aliyeninyima mimi ufalme, akawa mtume ni adui yake maisha yake yote mpaka kufa kwake. Mtume Muhammad ni adui yake. Mwanzo alikuwa akijidhihirisha wazi kwamba mimi si Muislamu. Huyu Abdullah bin Ubay mwanzo alikuwa akijidhihirisha wazi, hajifichi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda punda, yuaenda kumtembelea Saad ibn Ubada, huyu ambaye katika hivi vita alipewa bendera ya Maansara. Aenda kumtembelea Saad, ni mgonjwa. Mtume akifika katika majlis fulani, na Waarabu wanapenda sana majlis, yani kujenga majengo kama vile ya kuketi kushauriana kama bunge. Akifika pale Abdullah ibn Ubay akaanza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine usipite na njia hii, huku ameshika pua. Mara nyingine usipite na njia hii kwa sababu punda wako yuanuka. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, punda wako yuanuka. Wallahi laqad adhani rihu himarik, harufu ya huyo punda wako mia nikera, mara nyingine usipite na hapa. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukosefu wa adabu wa hali ya juu. Yani maneno kama haya mtu akiyasema kumwambia Mtume na uko hapo, huyo mtu wa kumalizwa, Sheikh, hakuna kitu chingine, ukosefu wa adabu wa sambuliani. Lakini anamwambia Mtume, niondoke, punda wako yuaninukia, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume ilikuwa hata hamwambii kitu chochote. Mtume ilikuwa akiamiliana naye kwa uzuri, akimwambia Mtume, ikiwa kutoka watoka na punda huyu, usitoke, bakia nyumbani, sababu huyu punda yuanuka. Angalia ile tabia mbaya. Alikuwa katika tabia zake, alipoona kujifanya yeye yani kujidhihirisha si Muislamu haimsaidii, akaamua ajidhihirishe kwamba sasa yeye Muislamu. Abdullah bin Ubay, Mtume kabla siku ya Ijumaa kupanda mimbar kutoa khutba alikuwa akisimama, waambia watu msikitini, jamaa, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu yuko mbele yenu. Maneno astizai, huyu ni mtume yuko mbele yenu, Mungu amewakirimu, amewatukuza, amewapa huyo mtume, msikizeni na mumtui sawa sawa jamaa. Alafu yuaketi na mtume yapanda mimbar, hamzui, yapanda ya khutubu, maneno ya stizai. Ni kama vile watembea barabarani kama hivi sasa watu wasema, mara wakutana na mtu akwambia ustadh, salamu alaykum ustadh, uhadazi kupaka mafuta, nyinyi ndio mlobakia bana, lau si nyinyi tungeangamia, nyinyi ndio wenyewe bana, wewe ndio mwenye uhadazi. Lakini wewe umwangalia, wajifanya kama mbee hukumuelewa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifanya hamuelewi Ibn Ubay bin Salul.
Na afanye kumuelewa, oh vipi mama mazuri, waangalia shughuli zako zingine. Sasa hakuna vita vilivyopiganwa ila huyo Abdullah bin Ubay alikuwa akileta matatizo katika vile vita. Alileta matatizo katika vita vya Qainuqa, alileta matatizo katika vita vya Uhud, alileta matatizo katika vita mbalimbali mbali, na vinginevyo alipoleta matatizo ni hivi vita vya Bani al-Mustaliq, alileta matatizo vita vya Bani Nadhir, alileta matatizo katika Ghazwatul Ahzab. Kila mahali utaona anapati alicheza ya kuchochea vile vita. Basi katika hivi vita vya Bani al-Mustaliq, huyu bwana Abdullah bin Ubay bin Salul, kama hadithi inavyoelezea, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwamaliza wale watu kule, wakashika mateka wengine, akamuoa Juwairia, wengine wakaachwa huru. Sasa Mtume bado yuko kule, hajarudi Madina, bado yuko kule kwa Bani al-Mustaliq. Kukatokea tatizo kidogo. Saidina Umar ibn al-Khattab alikuwa na bwana amemwajiri akiitwa Jahjah al-Ghifari, amemwajiri ni kama mfanyikazi wake. Huyo Jahjah katika shughuli zake kafika mahali wakapigana kumbo, kukatokea msongamano kati yake yeye na bwana akiitwa Sinan. Kutokea msongamano kidogo, yani su tafahum. Huyu Sinan akaita wenzake maansar, njooni munitetee. Jahjah na yeye akaita muhajirina, njooni munitetee. Kwa hiyo huyu ameita kabila lake na yule ameita kabila lake, na wako katika vita, ingawaje washapata ushindi, hawajarejea Madina, lakini ni kama wakataka kuzuka vita kati ya wao kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia, huyu yuaita maansar, huyu yuaita muhajirin. Mtume akaenda mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno akisema, abi da'wa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, mwaitana miito ya kijahilia na mimi niko na nyinyi. Yani mwataka mulete tabia za zamani kupigana nyinyi kwa nyinyi na mimi niko mbele yenu. Mtume kawaambia, da'uha fa innaha muntina, acheni ukabila jamani, ukabila una uvundo. Popote pengiapo ukabila hunuka, popote pengiapo ukabila hapaendelei. Ukabila uliendeleza wapi? Ukabila popote umeharibu, mahala palipoendelea hapana ukabila. Acheni ukabila. Mtume kawa akataza, wote wahisi ni ndugu, hakuna tofauti ya ukabila kati yao. Haya maneno ya kuwa muhajirin waliitana na maansar waliitana, kukatokea msongamano, yakamfikia Abdullah bin Ubay bin Salul. Wako huko huko bado na yeye yuko, lakini katika ule msongamano ulikuwa yuko mbali yeye, akapata habari leo kulikuwa na msongamano. Alipopata habari akasema maneno haya, asema, na kuna sahaba mdogo Zaid bin Arqam ana kama miaka 10 yuko hapo wakati akisema, akasema awaqad faaluha, auliza hawa muhajirina wamefanya hivi, yani wataka kutuonesha kifua kupigana na sisi maansar wenye mji. Awaqad faaluha, wamefanya hawa. Kad nafaruna wakatharuna fi biladina, wallahi hawa tumewapokea wenyewe, wamekuwa wengi sasa, wataka kuanza kututoa kwenye miji yetu. Akusudia muhajirina walikuja Madina wakiwa wageni, wakapokewa, sasa wamepata jeuri, wajiona wanaweza kufanya wanalotaka. Akawaambia, wallahi ma nahnu wa hum illa kama qala al-awwal sammin kalbaka yakulka, sisi na wao ni kama walivyosema watu wa zamani, mnenepeshe mbwa wako aje akule. Yani hawa tuwalea wenyewe, tuwapokea wenyewe, tuwaeka wenyewe, tumewapa majumba na mashamba sisi wenyewe, kisha wamegeuka wataka kutula sisi. Sasa sammin kalbaka yakulka, mnenepeshe mbwa wako ili akule. Asema wallahi lau mungeliwazuia, anawaambia watu wake huyu bin Ubay, lau mungeliwanyima mali zenu wa muhajirina, lau mungeliwa walipokuja mungeliwafukuza ardhi zenu, wangeliwaheshimu. Lakini ujinga wenu, muliwapokea mukawafanya ndugu zenu, mukawaganyia mashamba, wengine muliwapa paka wake. Angalia sasa wawapanda vichwani, wataka kupigana na nyinyi. Hapo ndo akatoka maneno akasema, wallahi La in raja'tu almadinata, nikifaulu kurejea Madina, la ukhrijanna minha Muhammadan dhalila, nitamtoa Muhammad aliyakuwa Muhammad ni mnyonge, wa ana alaziz, mimi ndo nitakuwa mshindi, tamtoa mtume Madina leo. Wamezidi hawa watu. Yule Zaid bin Arqam, kile kitoto kidogo kikasikia, kikashindwa kustahimili yale maneno, akaenda akamweleza ammi yake, yani ndugu yake babake. Ndugu yake babake akaenda na yale maneno kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda kumweleza, ya Rasulullah, Zaid bin Arqam ingawa ni mtoto lakini amekuja kunambia kuwa Abdullah bin Ubayya amesema maneno haya na haya na haya. Wakati Mtume akielezwa, Saidina Umar yuko hapo. Saidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mur Ubad ibn Bishr falyaktulhu, mwambie Ubad bin Bishr akamuue bin Ubay bin Salul. Lakini Mtume sallam ni kiongozi, sio? Na kiongozi lazima ayone matatizo ayatatue kabla hayajafanya nini, hayajatokea. Umar amwambia Mtume, mwambie Ubad bin Bishr amalize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonesha Umar uongozi, akamwambia fakaifa ya Umaru idha tahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabah, nikimuua watu watasema kuwa Muhammad awaua masahaba zake, muache. Huko mbele nitakuja kukuonesha kwa nini leo ninamwacha. Mtume aizuia hatari ya mbele, watu mbele, ili wasiseme huyu bwana sasa ni tumwache. Abdullah akapata habari kuwa maneno aliyosema yashafika kwa Muhammad, akajipeleka mwenyewe kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi bana sijasema, yule mtoto anisingizia, mtoto mdogo bana, wamuamini? Masahaba walioko pale wengine ni Mansar, wale ambao walikuwa wataka kumfanya Abdullah mfalme wao, ana mapenzi katika nyoyo zao, ndio maana walitaka kumfanya mfalme. Wakamwambia ya Rasulullah, isije ikawa yule mtoto ankosea. Atu'minu lisabiyin saghir, tamwamini vipi mtoto mdogo, labda ansikia mengine akaja sema mengine. Zaid bin Arqam ikawa yasikia dhiki, kwa sababu imegeuka aonekana yeye ni mrongo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Saidina Umar, wewe si unishauri nimmalize? Mimi simmalizi, bali mimi natoa idhini tuondokeni saa hii, yani turudini Madina. Na ule muda Mtume aliowaambia watu waondoke ni muda ambao hajawahi Mtume kuambia watu waondoke muda kama ule. Hana tabia Mtume ya kuambia watu tuondoke time hizi, wakaondoka. Walikwenda masahaba, walitembea vizuri, walitembea huo mchana mpaka ikaingia jioni. Wakadhania Mtume ataambia tupumzikeni tulale. Mtume akamwambia na huu usiku hatulali. Wakatembea usiku kucha mpaka ikaingia usubuhi. Wakadhania Mtume atatuambia haja manini usubuhi tupumzikeni. Wakatembea mpaka ikafika kama mida ya saa 4 hapo jua ikawa la wakera. Mtume akamwambia tupumzikeni. Kila mmoja ile akishuka katika mnyama wake tu usingizi, manake umechoka safari, hujalala usiku mzima. Mpaka yule sahaba mmoja yule Dhirar ibn akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huu muda uliotuambia tuondoke huna kawaida ya kutuambia tuondoke. Mtume akamwambia, hukusikia yalosemwa na bin Ubayya? Abdullah bin Ubayya amesema tukirudi Madina atantoa. Sasa sikutaka hizi habari watu wakae wao wanazizungumza. Unajua saa nyingine jambo la dogo, lakini ile kujadiliwa jadiliwa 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 likawa kubwa. Mimi sikutaka ili jambo liwe kubwa, nikaona niwaamrishe tuondoke na niwashughulishe na mwendo, ili kila mtu achoke, msiweze kuyazungumza haya maneno, mshughulike na mwendo tu. Ndio maana ninawatembeza mpaka kila mmoja hana nafasi ya kuzungumza na mwenzake, anchoka yaomba tutafika lini, tutafika lini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hajaketi kidogo, mara zikashuka aya katika suratul Munafiquna, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Soma zile aya mpaka yaquluna la irraja'na ila almadinati la yukhrijanna al'a'azzu minha al'adhalla walillahi al'izzatu walirasulih. Soma zile aya utaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akateremsha maneno kama alivyoyasema Zaid bin Arqam. Mtume akatuma na ule mtoto aitwe, Akamwambia, umesema ukweli na Qur'ani imeshuka imekusadikisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akafuatwa na mtoto wa Abdullah ambaye pia aitwa Abdullah, yani Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul, akamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, nimesikia umeamrisha babangu auliwe. Mtume akamwambia, la, sijaamrisha babako auliwe mimi. Akamwambia, fala ta'dhan li ahadin biqatlihi, usiruhusu mtu kumuua. Kwa nini? Amwambia Mtume, niache mwenyewe, nitamuua mimi babangu. Sitaki umwambie mtu akamuue, alafu ni kila nikikutana na ule mtu naona aliniulia babangu huyu, aliniulia babangu, nimuue mwenyewe kwa sababu najua babangu yakuudhi. Mtume akamwambia, la, mimi sijaamrisha uliwe, bali niliamrisha tu tuondoke, turudi zetu wapi? Madina. Yule mtoto akakimbilia yeye lango la Madina, akakita pale. Abdullah bin Ubayya mbele mbele ataka kuingia mjini, mtoto akamzuia akamwambia, huingii mpaka aingie Muhammad, alafu ndo akuruhusu kuingia. Akisema usiingie, wewe ndo ambaye hutaingia. Wewe si umesema utamtoa mtume? Wallahi baba utatoka wewe. Amesimama mlangoni mwa Madina, amwambia babake, huingii katika huu mji mpaka aingie Muhammad, alafu ndo akuruhusu. Huu mji si wako, huu mji ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatangulia, akazuiliwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika, akaingia. Kisha ikawa amwambia, ukisema ingia ataingia, wewe ndo mwenye ruhusa, bila wewe haingii. Mtume akamwambia mwache aingie. Hapa ndugu zangu, tunataka tutizame jambo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anao uwezo wa kuamrisha Abdullah ibn Ubay amalizwe, haswa ziliposhuka aya katika Qur'an. Ilikuwa ndo hana ujanja tena, yani alidai ansingiziwa, Qur'an ikamfedhehesha. Ilikuwa mtume ana uwezo wa kuamrisha lolote afanyie, lakini mtume alikuwa akiangalia mbele kama kiongozi, akiangalia yale yatakayotokea wapi mbele. Abdullah ibn Ubay alifikia mahali hapa nyuma alikuwa na watu wa kumtetea, akisema maneno watu wanasimama wanamwambia Rasulullah, yawezekana bana hakusema huyu, kama alivyomtetea kwa yule mtoto. Ilifika mahali akifanya jambo watu wake wao wenyewe ndio wanaomwambia, wewe umezidi, tutakupiga wewe, wewe umezidi, tutakupiga, watu wakimzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika mahali akisimama sasa ataka kutoa khutba, Yesu yusimama naye pia yuanza kuambia watu msikizeni. Si akisimama watu wamvuta kanzu wamweka chini, hatutaki kuzungumze. Ikawa atoka msikitini huku yasikia vibaya, atoka msikitini huku yaumia. Mtume siku moja akamwita Saidina Umar akamwambia, waona siku ile uliniambia tumuue, waona siku ile Umar, lau tungelimuua kuna watu katika masahaba wangelihisi tumemdhulumu na wangeliona tumemuonea, na huenda wangelitugeukia wakawa dhidi yetu, wataka kumlipizia kisasi siku ile uliposema tumuue. Lakini angalia leo, leo hii hawa watu mkiwaambia wamuue, wale ambao siku ile wangemtetea ndio ambao leo watakwenda wakamuue. Wale ambao wangemtetea leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niliangalia mbele kama kiongozi, nilihisi tukimuua kutatokea tatizo, nikalizuia lile tatizo kabla halijatokea, nikakwambia hatumuue huyo. Lakini sasa nasiamrishi auliwe, na Abdullah ibn Ubay mtume hakuwahi kuamrisha auliwe, alikufa kwa zaki. Lakini leo nikiamrisha atamalizwa na wale ambao wangelimtetea siku ile. Ndugu zangu, tabia kubwa ama jambo kubwa ambalo leo tunalipata katika somo letu hili ambalo insha Allah tutajaribu tulikamilishe kesho, sababu kuna nukta fulani tutataka kesho tuziangalie. Leo tutajaribu kufundishwa tabia katika tabia za usimamizi au tabia za uongozi. Uongozi ni neno pana, si uongozi wa nyumbani peke yake. Kuna uongozi wa nyumbani, uongozi wa idara ikiwa ni kwenye mamlaka ya serikali, uongozi wa hizi muasasa zetu ikiwa ni madrasa ama ni shule, uongozi wa mtaa. Kuna baadhi ya vijana wanapatiwa uwezo katika mtaa, vijana wenzake wote wanapenda tu kumsikiza. Inatokea unakuta mtaa huu Kama ambaye president wao ni huyu, vijana hawa kama ambaye rais wao ni huyu. Inatokea uongozi kama hunu na mfano wa hunu, Mwenyezi Mungu akikujalia, watakiwa ufuate tabia katika hizi tabia za Nabii Musa alayhi salam, ufuate tabia katika hizi. Wakati mwingine unaweza ukaona katika madrasa yako, skuli yako, waleta watoto wengi, wapokea tu, pokea tu. Wakati mwingine angalia, huyu mtoto nampokea, lakini alivyo ninavyomuona hivi sasa, yani umehisi kabla hujaona, umehisi huyu mtoto nikimpokea ataharibu watoto wengine. Huyu mtoto kule aliharibu na hapa yaonekana pia ataharibu, ukamkataa mapema kuondosha lile tatizo kabla halijatokea. Tumepiga mifano mwanzo wa darsa, hata nyumbani ukihisi kuwa mwanangu rafiki anayefuatana naye hatompeleka pazuri, si lazima uone akimvutisha, akimpa uraibu, si lazima uone akimpeleka. Ukihisi tu huyu kijana si mzuri, mwepushe naye mapema kabla ya kujaja tatizo. Ukiona mke wangu huyu si mzuri, rafiki huyu ataniharibia mke, zuia mapema. Hii ni mojawapo katika tabia tulizofundishwa na Nabii Musa alayhi salam, kwani yeye alipohisi moto ama alipouona moto hakusubiri, alimwambia mke wake ngoja, akaenda yeye ili kama kuna tatizo lolote aliondoe, na kama kuna kheri katika ule moto apate kheri ile. Ndugu zangu Waislamu, hapa insha Allah taala tutakoma na haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake yeye, na ikiwa tumekosa ni upungufu wetu sisi wenyewe. Na kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. La ilaha illa Allahul azimul halim. La.